Is President William Ruto targeting the people of the mountain? Is President William Ruto revenging against the people who oppose his government? Is there any possibility that the president of this country is targeting the businesses of the people of the mountain? That's the big question in the room. But before we continue, just take a minute, subscribe on this channel, like it, share, and then you comment. This is Kiongozi wa Wanyonge, the voice of the people. Sasa juzi tuliona President William Ruto and his government wakienda kuattack biashara za nyumba ya governor wa Kiambu ambaye anaitwa Kimani Wamatangi. Na Kimani aliweza kujitokeza mapema na kusema ya kwamba Kenya wana differ with the president ni shamba ya wana Kiambu. Akasema kwa uongozi wake hatakubali mtu yoyote, hatakubali kiongozi yoyote mwenye ananyemelea shamba ama mashamba ya wana Kiambu. Na akasema kusema ya kwamba kumaanisha ya kwamba these affordable houses kuna vile zinajengwa, kuna vile markets zinajengwa, na akasema hapo Thika kuna almost 6 acres ambayo sijui inaenda kujengwa market ama imejengwa, and then watu wanatumia hiyo opportunity ati ni market wanajenga, alafu wanakata half of that land kujinufaisha wao wenyewe, alafu ingine wanajenga market. Sababu Wamatangi hawezi korobokwa, hawezi ongea kitu ambayo hajui, kumaanisha ya kwamba ako na intelligence inamwambia ya kwamba hii serikali inanyemelea mashamba ya watu ambao ni wana Kiambu. Haya, kuna siri ambayo Wamatangi anajua, sababu haitawezekana ya kwamba President William Ruto ana authorize watu wanaenda kubomoa biashara ya wana Kiambu, especially their governor ambaye ni Wamatangi, na ametoka Kiambu kutoka kumwangaisha, ameenda mpaka Nairobi kwa biashara yake. Now my question is, is there any possibility ya kwamba President William Ruto na hii serikali yake ina aim wale watu ambao wana oppose government yake? Sababu tumesema ya kwamba tunaona ya kwamba Wamatangi hajasema tutam, ana oppose mambo ya broad based government. Sasa ndio maana President William Ruto na serikali yake inamfuata hunyo kwa hunyo. Number two, mbona serikali ya William Ruto ina target watu wa kutoka Mount Kenya, mabiashara zao kila mahali popote wanabiashara wamewekwa wa Mount Kenya ni kuenda kuwabomolea na kuaim biashara yao. Is there any possibility? Is there any possibility ya kwamba President William Ruto is targeting the leaders of the people of the mountain? Sababu last time tuliona ya kwamba President William Ruto alileta motion ya kuimpeach the deputy president, the former deputy president ambaye ni Rigathi Gachagua, na ilikuja Kimani Ichung'wah kutoka Mount Kenya aliweza kutable hiyo motion na wakaweza kuimpeach the deputy president, the former deputy president Rigathi Gachagua. Na haijaishia hapo, biashara ya wana people of the mountain imekuwa ikipotea ikibomolewa kila place. And then wamekuja wajatosheka na hiyo, wamekuja kuaim the governor ambaye ni Wamatangi, sababu ana oppose the government. Sasa wameanza kuharibu biashara yao. Mbona si watu wengine? Watu wangapi ambao wako serikalini ambao ni wezi, ambao wameiba mali ya watu, ambao hawataki kuachilia title deeds za watu? Ni watu ni wengi. Kama ingekuwa ya kwamba ni mmoja wa William Ruto, rafiki wa William Ruto ambaye ako kwa serikali, ambaye ako na biashara kama ya Wamatangi, angebomolewa hiyo biashara yao? Angewezekana. So that's my opinion, kumaanisha kwamba President William Ruto and his rogue government is aiming and targeting the people of the mountain, especially their businesses. Anataka biashara yao ianguke. Kama umsupport, kama uimbi two term, my friend, President William Ruto anakukamia. Kama huwezi imba ya kwamba mimi niko kwa serikali, my friend, na uko na wizi na uko na corrupt cases katika koti, prepare ya kwamba President William Ruto is coming for you. Now, ladies and gentlemen, subscribe on this channel, like it, share, And then you comment.